Sasa na watajieni.
Taja, taja, taja.
Waweza kutia X au V kwa umakini. Katika chumba cha picha cha mgombea kilio chini.
Mkweli baba, mkweli.
Kama katika chumba cha picha cha mgombea kilio chini, tutakia wananchi kwa sote tuwe makini wewe kupiga.
Nchi yetu itakuwa ya vita tuwe imara. Hapa ndipo tutachagua walio bora.
Sema nomia baba nomia.
Nchi yetu itakuwa ya vita tuwe imara. Hapa ndipo tutachagua walio bora.
Na taarifa ni kwamba utaratibu wa kutangaza matokeo kama tulivyokubaliana katika kituo hichi, tutatangaza matokeo baada ya kuyapokea kutoka katika maeneo ya majumuisho na baada ya kuyapokea na kuyaverify. Hadi hivi sasa hatujapata hata matokeo ya jimbo moja wa uchaguzi wa rais kutoka wilayani yaliyosainiwa. Tupo ndani tuna verify forms ambazo zimepokelewa au zimetumika kwa ajili ya uchaguzi wa rais. Baada ya hapo, tukianza kupokea fomu ambazo zimesainiwa kutoka kwa mawakala, ndipo tutaanza kutangaza matokeo. Nimeona haja au tumeona haja kuweka hii wazi kwa sababu tunaona kwamba tumekuwa tukiulizwa sana, kwa nini hamtangazi, kwa nini hamtangazi? Sababu ya kutotangaza ni kwamba hatujapokea fomu hata moja ya majumuisho ya jimbo kwa majimbo yote ya 50 ya Unguja na Pemba. Matokeo tunajua yako wazi huko nje na watu washapata, lakini hapa hatujapokea fomu hata moja. Kwa maana hiyo tuendelee kusubiri na sisi tupo na tutatangaza matokeo pale ambapo yamefika. Ishara ndani ya masaa 72 kutoka saa 10 ndio ishara iliyokuwepo kwamba ndani ya masaa 72 tutangaze matokeo. Kwa hivyo hatuna highlights kutoka vituoni hadi hivi sasa, na kwa sababu nyingi tu, sio kwa sababu tume tumezembea au mawakala wa majimbo hawataki kusaini hizo fomu. Hao mawakala wa majimbo hawataki kusaini hizo fomu ambazo ziletwe hapa sisi tutangaze. Sasa kawaida tunawapa lap, tunawapa muda, wakiona wamekataa, tunasaini sisi, tunazileta huku kwa ajili ya kutangaza. Kwa maana hiyo isionekane kwamba tume tu ndio iliyofanya uzembe au tumefanya kitu kingine kwamba hajitangaza, na mawakala nao pia hawataki kusaini hizo fomu.
Na Jang'ombe na Mpendae, kuna matokeo tayari ambayo ni signed na nimewekwa kwenye ukuta. Sijui kwa hali kama hiyo unatuambia nini waandishi wa habari?
Kituo kinakuwa kituo cha kuhesabia kura. Kituo cha kuhesabia kura zinahesabiwa kura, karatasi zinabandikwa. Si haba, tunashukuru kwamba wewe umeziona, umekuwa shahidi wa hilo na ambalo tuna. Lakini baada ya kutoka pale sasa inakwenda kwenye maeneo ya majumuisho. Kwa kila jimbo wanajumuisha, na hapo pia panatakiwa paweke saini kwa kila jimbo. Sasa hizo fomu za jimbo za kuwekwa saini mpaka sasa hivi havijafika. Sijasema fomu za vituo hazijawekwa saini, nasema fomu za majimbo hazijafika, na ndio hizo tunazitumia kwa ajili ya kusambaza. Jamani, nakushukuruni kwa ustahimilivu wenu. Tuendelee kuwepo kwa pamoja hadi matokeo yote yatakapotangazwa. Na tuko tayari kuyatangaza matokeo. Kwa ridhaa zenu, naomba niwaite waheshimiwa wajianza kutangaza matokeo.
Mabibi na mabwana na waangalizi wa uchaguzi ambao wako hapa na wanaosikia popote walipo, tunakusudia kutoa matokeo, kwa Kiingereza wanasema partial results.
358,815 sawa na asilimia 98.3. Kura zilizoharibika zilikuwa ni 6,109 sawa na asilimia 1.7. Kura halali alizopata kila mgombea zilikuwa Mheshimiwa Soud Said Soud wa AFP ni 480 sawa na asilimia 0.1.
Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein wa CCM 179,809 sawa na asilimia 50.1. Mheshimiwa Seif Sharif Hamad wa CUF 176,338 sawa na asilimia 49.1. Mheshimiwa Kasim Bakari Ali wa Jahazi Asilia ni 803 sawa na asilimia 0.2. Mheshimiwa Ambari Haji Hamisi wa NCCR Mageuzi ni 363 sawa na asilimia 0.1. Mheshimiwa Haji Hamis Haji wa NRA 525 sawa na asilimia 0.1. Mheshimiwa Juma Ali Khatibu wa Tadea 497 sawa na asilimia 0.1. Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar imethibitisha matokeo ya wagombea wote na imeridhika nayo. Kwa hivyo, kwa masharti ya Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 kifungu cha 34 na sheria ya uchaguzi ya Zanzibar mwaka 1984 kifungu cha 44 mabano 4, natamka na kumtangaza rasmi Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein wa Chama cha Mapinduzi kuwa amechaguliwa kihalali na wananchi wa Zanzibar kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Naomba tusikizane. Naomba tusikizane. Naomba tusikizane. Naomba tusikizane. Naomba tusikizane. Naomba tusikizane. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nachukua fursa hii kumpongeza Dr. Ali Mohamed Shein kwa kuchaguliwa kuwa rais wa Zanzibar kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Aidha, nachukua nafasi hii kuwapongeza wagombea wengine. Muomba Mwenyezi Mungu atuongezee, tuongoze katika njia njema na kutupa busara na hekima katika kukuza mustakabali wa Zanzibar. Amin. Naomba nivishukuru vyombo vyote vya habari kwa ushiriki wa wapasha habari za kuelimisha wananchi juu ya swala zima la upigaji kura. Jamani, oda oda, huu mkutano bado wetu sisi. Tunaomba huu mkutano bado wetu sisi, hatujamaliza. Kama tumekualika kuja humu ndani, manake ufuate masharti yetu. Naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha Mheshimiwa Seif Sharif Hamad kusema machache kwa niaba ya wagombea wenziwe wengine.
Waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, waheshimiwa waangalizi wa uchaguzi, waheshimiwa waalikwa wenzangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza sina budi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tukaweza kufanya uchaguzi katika nchi yetu kwa salama usalimini. Kwa mara ya kwanza tumeshuhudia uchaguzi wa amani uliokwenda bila ya vitisho, na wagombea kama tulivyoahidi mwanzo, tukasema tutafanya kampeni za kiungwana na za kistaarabu. Naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya wagombea wenzangu kumpongeza kwa dhati kabisa Dr. Ali Mohamed Shein kwa kupata ridhaa ya Wazanzibari atuongoze kwa miaka 5 inayokuja. Na hakika kabisa kwamba Dr. Ali Mohamed Shein ana uwezo, ana uzoefu na ana mahaba ya nchi yake na wananchi wake.
Uongozi wa busara, wa hekima na kuunganisha nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, matokeo ya uchaguzi huu yanathibitisha maamuzi yaliyofanywa na Wazanzibari tarehe 31 Julai kwamba ni maamuzi sahihi. Wananchi wa Zanzibar tarehe hiyo waliamua kuanzia sasa tuwe na serikali shirikishi au serikali ya umoja wa kitaifa, kwa kutambua kwamba hakuna chama ambacho peke yake kinaweza kikaiongoza nchi yetu kwa mafanikio. Kwa hivyo tunaingia katika enzi mpya ya serikali ya umoja wa kitaifa. Na jukumu la kuiongoza serikali hiyo kwa mara ya kwanza tumemtwika Dr. Ali Mohamed Shein. Naomba niseme machache, Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kumpongeza kwa dhati Dr. Shein. La kwanza nishukuru Tume ya Uchaguzi kwa kuweza kutuandalia uchaguzi, na ni uchaguzi ambao kwa kiwango kikubwa ulikuwa ni afadhali kuliko chaguzi nyingine zilizopita. Tunawapongezeni kwa hilo Tume ya Uchaguzi. Lakini papo hapo niseme kwamba kulikuweko na dosari ambazo zinahitaji kurekebishwa, na mimi na hakika mwenyekiti na makamishna wanafanya kazi zao vizuri, mkurugenzi anafanya kazi vizuri, lakini kuna maafisa.
Lakini kazi ambayo matunda yake kila mmoja wetu ameyashuhudia mwenyewe. Mlikuwa na kazi ngumu kuanzia pale wakati ambapo tulikuja kuchukua fomu za kugombea uchaguzi katika tume yenu hadi leo tulipokamilisha mchakato huu wa kumpata rais mteule wa Zanzibar. Mnastahili pongezi, mmefanya kazi kubwa, mmejitahidi sana pamoja na ugumu wa kazi yenyewe, lakini mlipaswa mmefanya hivyo kwa sababu ni jukumu lenu na jukumu la nchi yenu. Nakupeni pole sana kwa kazi nzito, lakini nakupeni hongera kubwa sana. Nachukua nafasi hii kukushukuruni sana sana kwa kunisikiliza. Nasema asanteni sana.
Jamani, tunakushukuruni, lakini tunaomba viongozi wetu wakuu waondoke kwanza, waondoke kwanza. Na kwa hivyo tunakushukuruni sana kwa kila kitu, asanteni sana, na hapa itakuwa mwisho wa mambo yetu.
One more time, thank you so much.
Kama kuna kazi nyingine ngumu tupendwa. Hongera sana. Hongera sana, hongera. Asante sana.